Basi kuna watu wanavunja moyo sana hii dunia, na watu wanavunja wengine moyo sana. Mimi mtu ashainuka hivi tu akaniambia kitu, akaniambia kwamba Isaac, hii YouTube unafungua utaweka nini? Na mimi mwenyewe ninajua niko na kitu cha kuambia watu. Sasa siko YouTube peke yake, niko YouTube, niko TikTok, niko Facebook, niko kwa Instagram, niko kwa Twitter, niko huko kwa mitandao, nimejaa kila mahali. Maana niko na kitu cha kuambia mtu. Basi ukisikiza watu wanaweza wakakuvunja moyo sana. Mimi sasa sina kitu cha kukwambia. Na juzi niliingia pale kwa YouTube nikaambia watu Yesu anakupenda. Kwani nikie nikwambie Yesu anakupenda? Na nikwambie ukuu wake na uweza wake, ya kwamba Yesu kazi zake ninazijua. Si yeye alikuja kuokoa, kuponya, kukomboa na kuweka huru. Hizo ndo kazi ambazo ni kazi za Yesu Kristo. Na nikwambie umbaya wa shetani. Shetani kazi yake ni kuimba, kuharibu, kuua, yani kuangamiza. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Kwa hivyo alafu nirudi nikwambie, unaweza ukampokea Bwana Yesu Kristo akawa mwokozi wa maisha yako kupitia kuliamini jina la Bwana Yesu Kristo. Yaani Biblia inasema Warumi 9:10 ya kwamba yule atakayeamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa, akazikwa, akakaa kaburini siku ya kwanza, ya pili na ya tatu akafufuka. Ukiamini moyoni mwako na ukikiri kwa kinywa chako, utapata msamaha wa dhambi. Sasa ukisema sina kitu ya kuambia watu, si nimekuambia kitu hapo? Na basi nikakwambia uamuzi ni wako saa hii. Unaposikia injili unaweza ukafanya maamuzi ukaokoka. Maana mtu akifa hakuna uamuzi unaweza fanya. Ukifa umekufa, umeuma pamba, hiyo ni basi. Unaongoja siku ya hukumu. So kile cha muhimu ni kwamba unaweza ukampokea Bwana Yesu Kristo akawa mwokozi wa maisha yako. Unanisikiza wewe TikToker, wewe Facebooker, wewe YouTuber, maana najua uko hapo, mko hapo kwa mitandao mmejaa. So Bwana akubariki sana. Unaweza ukachukua hatua ukaokoka, na nikaomba na wewe ukampokea Bwana Yesu Kristo akawa mwokozi wa maisha yako. Hakuna njia nyingine ya kuokoka, ni kusikia injili na kuliamini injili na unaokoka. Basi naenda kuomba na wewe kama unataka kuokoka. Shetani si rafiki yako, shetani si mjomba wako. Shetani kazi yake ni kuimba, kuharibu, kuua, yani kuangamiza. Hiyo ndio kazi ya shetani, na hawezi kuwa rafiki yako. Mkimbie shetani kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, na utaona mabadiliko katika maisha yako. Unaweza ukaomba haya maombi ya wokovu nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa, niokoe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini, nimeokoka. Amen. Kama umeomba hiyo ombi umeokoka. Sasa naenda kwa mtu wa Mungu aliyeokoka, kwa kanisa ya mtu wa Mungu aliyeokoka, mwambie nimeokoka kwa mtandao, niambie jinsi nitaenda kufanya kutokea hapo. Wacha nikuombee.